Na sasa hautahitaji digrii ili kuidhinishwa kuwania ugavana.
Mahakama Kuu imeamua kwamba sharti hili linakinzana na katiba.
Na wakati huo huo, mahakama imesitisha kwa muda kusimamishwa kazi kwa naibu afisa mkuu wa tume ya IEBC Ruth Kulundu.
Jaji Anthony Mrima alibaini kwamba ibara ya 22(2) ya katiba inakinzana na kipengee cha 180 cha pili cha katiba kinachosema kuwa ili uweze kuwania ugavana ni sharti utimize masharti yaliyowekwa wawakilishi wadi. Ni kutokana na misingi hiyo ambapo Jaji Mrima alitoa uamuzi kwamba sharti la kuwa na shahada ili uweze kuidhinishwa kugombea ugavana linakiuka katiba. Uamuzi huu ulijiri baada ya rufaa iliyowasilishwa na wakili Hari Arunda akiitaka mahakama kutangaza kwamba masharti ya kugombea wadhifa wa ugavana ni sawia na yale ya kugombea kiti cha mwakilishi wadi ambaye hahitaji kuwa na digrii ili kuidhinishwa. Kadhalika, mahakama hiyo ilisema kwamba uamuzi huo utatekelezwa kwenye uchaguzi mkuu ujao. Mahakama hiyo pia imefutilia mbali kusimamishwa kazi kwa naibu afisa mkuu wa tume ya IEBC Ruth Kulundu. Mahakama hiyo kuu ilimzuia afisa mkuu mtendaji wa tume hiyo Hussein Marjan kuchukua hatua zozote za kinidhamu dhidi ya Kulundu, kusubiri kusikilizwa na kuamuliwa kwa kesi iliyowasilishwa mahakamani. Kesi hiyo itaweza kusikilizwa tarehe 24 Oktoba mwaka huu. Sarafina Robi, Darubini.